Nikukaribishe sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi. Kwenye kipindi cha leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tupo na mtaalam anaitwa Shirima. Tunaongea naye kuhusiana na ujenzi wa uzio ulio bora na faida ya kujenga uzio kabla ya kuanza kujenga nyumba. Na kwenye fahari ya nyumba tupo na Kaliba. Ni dada mrembo anaongelea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako hasa kipindi hiki cha sikukuu za Valentine, mwezi huu wa mapenzi, mwezi wa malavidavi. Kwenye kipindi cha Ujenzi hatuko nyuma, tunakuonyesha jinsi gani na wewe pia unaweza ukafanya nyumba yako ikaendana na wakati. Kipindi cha leo ni kizuri, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti zetu za social media ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako pale. Na kipindi hiki pia unaweza ukakiangalia tena kupitia YouTube ya East Africa TV. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, leo tumemtembelea Shirima Ujenzi Bora, na tuko hapa ni site katika maeneo haya ya Tegeta A, na tumekuja kutembea hapa, tunaangalia kuhusiana na faida za ujenzi wa uzio. Sasa leo utatuambia faida ya kuwa na uzio kwenye nyumba. Yaani ili kwa nini ujenge uzio? Na uzio huu ambao unajengwa sasa unajengwaje? Kwa ubora. Unatakiwa uzingatie vitu gani? Ujengwe katika misingi ipi? Na katika eneo kama hili ambalo kuna mteremko, najua huo mlalo wa ardhi pia una namna yake ya kujenga ili uzio wako uweze kufanyaje kudumu. Kwa hiyo tutaanzia hapa na eneo hili tutaweza kuliona vizuri kabisa jinsi gani lilivyo na faida zake katika kujua ni kwa jinsi gani Shirima amefanikiwa kujenga uzio katika eneo hili. Sasa kwa eneo lako hili hapa, tukianzia hapa, huu uzio ulipoanza kujenga hapo chini, kwanza ulianza kwa kufanya nini?
Tageti ya kwanza hapa kama unavyoona msingi umechimbwa kwenda chini, umeshuka chini sentimita 80. Sentimita 80, ile sentimita 30 imewekwa mchanga. Baada ya mchanga tukaja tukamwaga zege chini yake, alafu ndo tukaja tukaanza kujenga ukuta wetu. Kwa hiyo ule mchanga tunauweka kwa sababu udongo huu kama unavyouona, jua likiwa kali huwa una tabia kukatika. Kwa hiyo udongo unavyokatika pale, ule mchanga unaenda unaingia kwenye ule ufa ambao unakatika, hauwezi kuja kukutana tena moja kwa moja na ile zege letu na kukata tofali. Kuna kitu ambacho pia huwa napenda kutoa elimu. Katika kupima, kuangalia ratio pia inabidi uangalie na ubora wa tofali. Kama tofali ratio yake ni ndogo, ukaja ukaweka ratio ambayo ni kali, mchanga ukaweka mdogo labda ndoo 7 kwa mfuko mmoja wa sementi, matokeo yake ukuta pia unakuja kukatika kwa sababu ile tofali haiwezi kuja kukamatana tena na jointi za mchanga, kwa sababu ile sementi inakuwa kali, zinaachana, haziwezi kukamatana tena vizuri.
Lakini nikiangalia mafundi kuna kamba wanaitumia. Hii kamba faida yake nini?
Tageti kubwa ya hii kamba imewekwa kwa sababu kama ukiangalia chini, baada ya kuchimba tumeweka pima maji. Baada ya pima maji sasa inabidi kuanzia chini mpaka juu, hizi tofali zote inabidi ziende zikiwa zimenyoka kwa kufuata hii kamba.
Na kwa upande sasa wa msingi hapa, unatarajia kwenda kozi ngapi?
Kwa huu msingi, yani msingi inategemea. Kama unavyoona tunaangalia, ukishaona ile level ya udongo tumeimaliza kwamba tunapiga hesabu yetu, tukija kufunga mkanda tutapata msingi wenye mwinuko wa aina gani, kwa sababu huku pia unavyoona udongo utakuja kuchimbwa unashuka kule. Ndio maana unaona kuna sehemu umenyanyuka, kuna sehemu nyingine ambayo unaona msingi uko chini. Tunafanya vile kutokana na mwinuko jinsi unavyotuelekeza sisi kujenga huu msingi wetu. Ili tuweze kupata msingi bora, lazima unyanyuke kutokana na level ya udongo jinsi ilivyo.
Tunajenga nyumba kwanza afu tunakuja kujenga uzio. Unafikiri ni sahihi au kuna faida kubwa ya kujenga uzio kwanza?
Ukinunua eneo ukiliacha hapa, mwisho wa siku jirani anaweza kaja akalima akaendelea kusogeza mpaka wako. Sasa hawajui kwamba ile beacon kazi yake kubwa ni kulinda mipaka ya eneo. Sasa wale hawajui mpaka uje kumuelewesha jirani kwamba mpaka wangu ulikuwa hapa, tayari umeshatengeneza uadui kati ya jirani na wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunashauri kwamba kama una uwezo pia ni bora, kama una uwezo wa kujenga ukuta wote, ujenge angalau msingi uache, ili kuepuka ule mgogoro kati ya majirani na wewe pia.
Umeniambia kwenye faida kati yako wewe na jirani. Kwa hapa uzio ulipofika, Ina maana jirani yako anaweza kujenga uzio mwingine au mtatumia uzio mmoja?
Na wale watu wanaoweka bikoni, inabidi siku ya kuweka bikoni, hizi bikoni za mpakani, inabidi wawashauri sana wawepo watu wawili kati ya jirani na jirani ili waweze kuwaelewesha. Kwa sababu kama hamna barabara ya mtaa inakuja kupita eneo hilo, haina haja tena kujenga ukuta, unakuja kuujengea unaacha space, kwa sababu majirani wengi wanapo ndo unakuta wanagombana kwamba wewe unapojenga ukuta anakuambia rudi labda mita 1 au mita 2. Sasa akirudi mita 1 au mita 2, wewe ukija kujenga ukuta, ina maana ile mita 1 iliyorudi katikati pale inabidi uiache, kama endapo kama mnaona kuna haja ya kuweka mtaro wa kupitishia maji. Lakini kama hakuna maji yanayopita mpakani, ni ule ukuta mmoja unaojengwa kama hivi, jirani akija anajointishia ule wa kwako, yani hastahili kujenga tena ukuta mwingine. Kwa hiyo ukuta mmoja uliojengwa ndio huo huo unakuwa ni ukuta wa moja kwa moja. Kwa hiyo jirani akija ana uwezo wa kujenga pale akaunganisha na yeye akajenga ukuta wake moja kwa moja.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko na Shirima na tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa uzio. Na tumeweza kuona kitu kikubwa hapa, faida ya kujenga uzio kabla ya kujenga nyumba, lakini pia uzio bora ni uzio gani? Tumeweza kupata sifa hapa za uzio bora. Tutatembea tuangalie step mbalimbali za huu uzio na kama kutakuwa na chochote, kuwa nami ili uweze kujua na wewe unapojenga eneo lenye slope kama hili, basi vitu gani vya msingi ambavyo unapaswa kuzingatia. Na huu uzio unaelekea upande gani?
Huu unaenda hivi. Na kama unavyoona tuliposema kutoka pale mpaka hapa ni mita 3. Tumeweka nguzo ya tofali, ambaye baada ya nguzo ya tofali unaona hapa ile ni nguzo ya zege. Kuja hapa tumeweka nguzo ya tofali. Tunatafuta uwiano kati ya nguzo ya tofali na nguzo ya nondo. Kwa hiyo moja kwa moja ukitoka hapa nguzo ya tofali, baada ya mita 3 tena tumekuja hapa tumeweka nguzo ambaye ni nguzo ya nondo. Kwa hiyo unaona uwiano wake kwamba ukitoka kwenye nguzo ya nondo unaenda nguzo ya tofali, baada ya nguzo ya tofali hapa tunaweka nguzo ambayo ni nguzo ya zege ili kutafuta uwiano mzuri wa huu ukuta usije ukaelemewa. Endapo kama ukiona ukuta wako kwa huku, kama huyu ndo alikuwa anajenga sasa jirani, ukaona unajenga ukuta unaendelea kwenda juu, tunashauri watu wengi wanajisahau kitu kimoja. Umeona hapa huu ukuta ushajengwa, watu wakifika hapa wanajenga ukuta mwingine unarudi ndani, wanazuia ukuta usije ukaanguka kwa sababu huku ushajaza udongo. Na ushajaza udongo huku udongo, mwisho wa siku mvua ikiwa inanyesha, ukuta unaelemea, ule udongo unakuwa umebeba maji mengi ambao unaelemea kwa huku. Sasa unakuwa kama unausukuma huu ukuta. Sasa ule udongo unaosukuma ukuta haustahili kuuzuia kwa huku ambako unakwenda kuangukia. Inabidi sasa uuzuie kwa huku ambako ndipo ule udongo ambao unaelemea. Unauzuiaje? Yaani kwenye hii nguzo unavyoona ikipanda hapa, inabidi kutoka hapa uweke toleo la nondo linatoka kuja ndani. Yaani lile toleo la nondo linakuja ndani, unachimba nguzo nyingine tena kutoka hapa kwenye hii nguzo kwenda ndani. Uhakikishe angalau umepata mita 2. Unakuja kuchimba, yani ukishapima mita 2 unachimba nguzo nyingine kwa ndani. Unachukua nguzo nondo unakuja unaifungia kwenye hii nguzo hapa. Kwa hiyo ina maana umekuwa kama vile imeutia nanga. Kwa hiyo ule udongo ukija ukisukuma, huu ukuta unakamatwa na ile nguzo ambayo iliingia ndani. Kwa hiyo hauwezi kusukuma tena kwa sababu kule tayari umeshaufunga. Kwa mimi najenga kutokana na maeneo yalivyo. Kwa hiyo ni fundi inayebadilika kama kinyonga.
Udongo ndo kila kitu.
Udongo ndio kila kitu. Na mchanga, yani mchanga ndio mchawi wa ujenzi. Kuliko usiweke mchanga, ni bora uache kabisa kumwaga zege uweke mchanga.
Na ni nondo ya milimita ngapi ambayo sasa inafungwa hapa kwenye hizi nguzo?
Nondo ni milimita 12 kama unavyoona hapa. Hapa tunasuka, either unaweza ukasuka nondo 3 au ukasuka 4. Hii ni milimita 12 kama unavyoiona. Kwa hiyo hapa sasa, hapa ni kwenye kona. Kwa hiyo baada ya hii kona unavyoiona, hii ni nguzo ambayo inasimama. Hii nguzo baada ya kusimama hapa, kitakachokuja kufanya hii nondo inatokea huku, inabidi ije ifunge hapa ya kwanza, ya pili ifunge hapa, ya tatu ifunge hapa. Yaani uikunje ikabe kwenye maungio, sio unaiweka unainyoosha inabaki kama ilivyo. Kwa hiyo ina maana ukinyosha hii nondo, hii nguzo ukuta ukija ukisheki huwa inachomoka. Ndio maana tunasema inabidi uikunje ile nondo ibane kwenye maungio hapa. Hii inaitoka huku pia inabidi uikunje, ya kwanza ipite ibane hapa, ya pili ibane hapa, ya tatu ibane hapa. Kwa hiyo hizi nondo mbili zitakazokuja kama ni nondo tatu, inabidi ziwe ndefu zilingane na zije kukaba hapa na hapa. Hii hapa itakuwa fupi, utaikunja itakuja kukaba hapa. Kwa hiyo utakuwa kwenye maungio umepata ambayo ni maungio bora sana kwenye ujenzi wako wa ukuta.
Hongera sana, kazi nzuri. Kazi nzuri, na inaonekana ujenzi unaojengwa hapa ni ujenzi bora. Umezingatia
Kanuni zote za ujenzi. Kwa hiyo tumeanza kuchimba, tumeweka mchanga chini, tumemwaga zege. Baada ya zege kama unavyoona pia tofali zetu ni bora. Ratio ni ile ambayo ni ratio ambayo inaendana na kiwango cha ujenzi ambao Yaani mtu yoyote anaweza akaumudu, kwa sababu unapoongelea ndoo 9 za mchanga, mtu mwingine anakuambia ndoo 12, unakimbia ndoo 2. Yaani unaweza kukuta ni mfuko mmoja tu ambao pale unaokoa pale. Mimi kama Shirima natoa ushauri bure. Elimu unavyoiona ni tunatoa, hakuna mtu anatulipa, kwa sababu mtu mwingine anaweza kahisi jamaa anatoa elimu kwenye Insta unafanya nini? Hakuna mtu ambaye anaweza nikaenda nikamsaidia ujenzi na mshauri akanilipa hela mimi. Kwa hiyo mimi ninafanyaga kama kujitoa kwenye jamii, ni kama sadaka yangu mimi, ni utumishi ambao naufanya. Hakuna mtu ambaye anasema nikienda kumshauri kuna hela nalipwa. Hii elimu naitoa bure kwenye jamii ili kesho na kesho kutwa tupate kizazi ambacho ni bora sana kwenye sekta.
Nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Karibu sana. Mungu ni mwema kabisa.
Shukrani sana. Mtazamaji, tumepata elimu nzuri sana leo. Tulikuwepo site huku ni Tegeta A, ni Goba kwa juu kabisa huko, lakini maisha yangu mimi huwa ni site na nahakikisha unapata elimu kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye ujenzi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tazama kipindi cha Ujenzi uweze kujenga nyumba ya kisasa, nyumba ya ndoto yako. Kwa sababu sasa hivi tunakwenda, unapojenga usijenge tena kwa gharama kubwa, lakini jenga kwa gharama ambayo ina thamani ya pesa yako, lakini upate pia na ujenzi bora. Shirima ametupa elimu nzuri leo. Ni wewe tu sasa kuitumia. Kama uko Mwanza, uko Bukoba, uko Shinyanga, uko Sumbawanga huko, basi naamini kabisa leo umekutana na elimu nzuri ambayo itakusaidia unapojenga nyumba. Sasa hivi ujenge nyumba ambayo ni bora, lakini nyumba inayokwenda pia na wakati. Utaandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Utatembelea pia kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, andika East Africa TV. Na kipindi hiki ukitaka kupata elimu tena zaidi na zaidi, tembelea kwenye YouTube ya East Africa TV, utakiona na utaendelea kujifunza zaidi na zaidi kuhusiana na ujenzi wa uzio ambao ni bora kabisa kwa hapa kwetu nchini Tanzania. Niandikie maoni yako na mimi nitayasoma kupitia kipindi cha Ujenzi. Tutakuwa na mapumziko mafupi, tukirudi tutakwenda kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba.